Mzazi, lakini walikuwepo wa marafiki zangu, kuwepo ndugu zangu, lakini hakuacha kuwepo mpenzi wangu.
Yeah.
Na wakati tuko katikati ya tafrija hiyo, kwa namna moja au nyingine, au kwa bahati mbaya au nzuri, mamangu alichukua mic, tulimkaribisha na kuna maneno aliongea pale. Mimi binafsi aliongea vitu ambavyo vilikuwa vinamkwaza yeye kama mzazi. Wengi wetu tumeyaona, tumeyasikia pia, lakini kwa kuwa wewe baba ulikuwa haupo kama ulivyoniambia, ulikuwa uko nje ya nchi, nitakwambia kidogo tu alichokuwa amekiongelea. Alizungumzia kwanza swala zima la mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanapoamua kuishi ndani ya nyumba bila ndoa au bila kwenda kujitambulisha kwa wazazi. Lakini aliongea kwa jazba sana, na aliongea pale mbele ya kadamnasi, na ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Wewe unalionaje hili baba? Mimi nataka wewe unishauri, yani wewe, I mean, wewe unielezee. Wewe kwako wewe unalionaje hili swala? Was it appropriate for her to do that? Ilikuwa ni sahihi ama ilikuwa vipi? That's what I want to know.
Kuna pande mbili. Moja, kama muhusika kama binti au kijana anaishi na mtu bila kufuata utaratibu, lakini na sisi pia hatuwezi kuzungumza nje ya utaratibu. Kama mtu hakufuata utaratibu, tunatakiwa sisi tuzungumze ndani ya utaratibu. Tukizungumza nje ya utaratibu, wote tutakuwa tumekosea. Sisi watu wa Biblia katika Galatia sura ya 6 kule anasema, ndugu akigafirika, nyinyi mlio wa roho mrejezeni mtu huyo kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Wewe ambaye hujakosea unapaswa kumrejesha mtu kwa upole na kwa busara mtu ambaye amekosea.
Yeah.
Okay.
Mimi nimekosea na wewe ukikosea, hatumalizi ubaya kwa ubaya.
Yeah.
Hekima ni kumaliza jambo baya bila kuzalisha jambo lingine baya.
Na hapa baba, unapoongelea mtu aliyekosea na mtu aliyekosewa, katika situation yangu kama hii ambayo nimekuelezea, nani ambaye kakosewa na nani ambaye kakosea hapa? Kwa wewe unavyo.
Hata kama binti amekosea, lakini kuna mazingira ambayo ya kuzungumza pia.
Ndio.
Wanadamu tumepewa maarifa, tumepewa akili. Katika mambo manne ambayo Mungu amewekeza kwa mwanadamu, jambo la pili ni akili.
Yeah.
Jambo la kwanza roho, jambo la pili akili. Kwa hiyo tumepewa maarifa, tumepewa akili, tunajua kuzungumza mambo yetu wapi. Mimi hapa siwezi kuzungumzia mambo ya kuanzisha viwanda.
Yeah.
Ndio.
Hapa tupo tunazungumza mambo ya mapenzi na mahusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna breki, tuna hekima, tuna maarifa, tunazungumza mambo yetu wapi.
Kwa hiyo lazima ujue wapi pa kuzungumza kitu gani.
Unakuwa na nia njema sawa, lakini wakati mwingine nia njema inaharibiwa na njia ya kufikia nia njema.
Right.
Kosa kubwa mara nyingi watu wanakuwa na nia njema sana. Naweza nikakwambia jambo kwa nia njema sana, lakini njia niliyofuata kufikia nia njema ile njia ndio mbovu, imeharibu.
Ndio.
Unaweza ukapata hesabu vizuri, lakini mwalimu atakuuliza umefanya njia gani?
Okay.
Yeah.
Hesabu umepata, lakini njia, nionyeshe njia ambayo imekufanya upate hesabu hii.
Sure.
Yule mama anaweza kuwa na nia njema, lakini tatizo ni njia ya kufikia nia njema.
Ndio.
Inaweza ikaharibu nia njema yote. Kwa sababu mazingira yale yalikuwa mazingira ya kukumbuka siku ya kuzaliwa mtu, sio mazingira ya kumwambia mtu juu ya habari za uchumba tena na nani yuko wapi.
Okay.
Tunayo nafasi,
Eh.
Ndio.
Yeah.
tuna nafasi ya kuzungumza na vijana wetu na watoto wetu.
Kweli kabisa.
Tukiwa tuko nyumbani tumetulia, hata kama ya.
Tuko nyumbani, hata kama sio nyumbani, kuwapa nafasi tukiwa wenyewe.
Kweli.
Kwanza huwezi kuzungumza jambo bila kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa muhusika.
Ndio.
Pengine ungepata maelezo ya kutosha kutoka kwako. Ninyi vijana duniani ni wageni.
Ndio.
Mambo ya mapenzi ni kitu kigeni kwenu.
Ndio. Ndio.
Kigeni chochote kinawasumbua wanadamu. Maana huyu mtoto mchanga ukawa na mapenzi. Mapenzi yanaingia katika umri fulani ni kitu kigeni.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kukosea watu wageni duniani ni muhimu, ni sehemu yao ya maisha.
Ndio.
Yeah, sure.
Hata ukija pale nyumbani kwangu, washroom au restroom mpaka nikuonyeshe.
Right.
Wewe ni mgeni.
Yeah.
Ukianza ovyo kufungua milango utafungua chumbani kwangu.
Alafu itakuwa haijakaa sawa.
Katika hali ya mihemuko ya aina 4 ile kwenye maisha, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani. Wewe duniani bado mgeni. Mimi na miaka 60 kwa mfano, wewe una miaka 40, wewe bado mgeni.
Ndio. Bado.
Ndio, ndio.
Unahitaji kuelekezwa kwenye safari ya maisha.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mapenzi ni jambo geni kwenye maisha ya vijana.
Ndio.
Hawakuanza mapenzi wakiwa na miaka 3 au 4.
Yeah.
Chochote kigeni kina masumbufu kwenye maisha. Sisi tulio wenyeji wenye uzoefu tuwaelekeze vizuri hao wageni.
Ndio. Ndio inabidi sasa mtuelekeze, mtuweke kwenye njia ambayo inastahili.
Yeah.
Njia sahihi. Jambo linawezekana alikuwa na nia njema sana, lakini wapi anatumia kusema.
Mm. Na pia kuna namna jinsi ya mtu lazima anatakiwa kujua kuna namna ya kumwambia mtu.
Katika mazingira yapi? Umeitwa kwa lengo gani?
Ndio.
Tunakwenda kwenye lengo lililotuita tu.
Ndio.
Hapa siwezi kuzungumza kukaanga samaki, hapa tunazungumza habari ya
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
mahaba, habari ya mapenzi.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Ndio.
Ukiingiza jambo lingine unaharibu kitu, unaharibu
Unaharibu.
Kwa hiyo hapa kosa ambalo tunaenda kuliona baba ni kwamba njia iliyotumika sio sahihi.
jambo.
Lengo lilikuwa ni zuri,
Yeah.
Lengo jema sana.
lakini njia ambayo imetumika sio sahihi na eneo ambalo limetumika pia sio sahihi.
Sio sahihi. Sio mahali pake.
Haikuwa mahali pake.
Tuna faragha. Unajua mwanadamu anaweza kukosea kweli, lakini unazungumza naye vipi?
Mm. Right. Right.
Ujue mwanadamu ana siri. Hata kama unajua mimi ni mlevi, unataka kukosana na mlevi, piga kelele barabarani, wewe mlevi, mtagombana.
Ndio.
Hata kama amelewa, atakuuliza nani amelewa.
Yeah.
Anaonekana anayumba, lakini atakuuliza nani amelewa.
Yeah, kweli.
Kwa nini sana.
True. Na wanakuwaga wabishi haswa.
Hata kama anapepesuka, lakini ukisema wewe mlevi kwa nguvu, atakuuliza nani amelewa,
Nani mlevi, yeah.
Mm.
umeninunulia.
Yeah.
Ndio.
Lakini ukimwita pembeni, ukimwambia bwana, leo umeongeza mzigo, atakwambia poa poa poa, rafiki yangu poa.
Mm.
Basi nyamaza.
Yeah.
Umetunza faragha yake, umetunza siri yake.
Mm. Yeah.
Sisi tunasema umbea ni kusema jambo la ukweli lakini hujaruhusiwa.
Mm.
Ndio tafsiri ya umbea.
Mm.
Udaku ni kutunga maneno, utapta ni kutunga maneno, lakini umbea ni kusema jambo la ukweli. Hananja mfupi, lakini sijakuruhusu useme mimi mfupi mpaka nikuruhusu.
Kweli.
Ni kweli mimi mfupi, lakini nani amekwambia uniambie mfupi?
Cha msingi uruhusiwe tu.
Hujaruhusiwa.
Ukipewa green light fanya unachoweza
Fanya,
Kwa
kufanya, pita,
yeah.
hiyo ndio
lakini kama iko red light bwana, inabidi utulie.
tulia kwanza na
Swali la kizushi baba, wewe umebahatika kuwa na mtoto wa kike?
mimi ninaye mtoto wa kike.
Unaye mtoto wa kike ameshai kukukwaza kwa namna moja au nyingine?
Ninaye. Mimi kwanza watoto wangu wa kike kwa sababu ni wageni duniani huwa nawaita kuwauliza una mtu? Tatizo letu wakati mwingine hatuwafundishi safari ya maisha ya mahusiano.
Kweli, na hiyo kweli, hilo nalo neno.
Una mtu? Kijana binti tayari ameingia kwenye mabadiliko.
Mm.
Yeye ni ua.
Ndio.
Dunia inamtaka kama ua.
True.
Hajui mume wake atampata wapi. Kwenye msiba nyie mnalia, mtu anapata demu hapo hapo.
Mm.
Msiba wenu haumuhusu yeye, unajua.
Kwa hiyo kabla ya yote lazima unamuita kwanza.
Kwa hiyo unamuita, unamuandaa kwenye safari ya maisha. Kama hukupata nafasi ya kumwandaa kwenye safari ya mahusiano, akiingia mahusiano yoyote usimlaumu.
Right. Right. Mhm.
Hujamuandaa. Hakuna elimu wakati mwingine tunaopewa kwenye nyumba za ibada, nyumbani, kwamba umebadilika sasa, unahitaji kuwa namna hii.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wanaishi wanachukua na mahusiano kama nyau. Nyau haendi shule ya mahusiano, au mbuzi haendi shule ya mahusiano.
Right. Yeah.
Unahitaji kuwapa maarifa kama wazazi. Unamuuliza hata binti yako, umeingia kwenye barehe, una mtu anakufuatilia?
Ndio.
Mm.
Nakupa mbinu za kuna vipimo 10 vya uchumba mwanangu. Kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemuko ya aina 4.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
Hivyo vipimo 10 hivyo na vitu vingine ndo ninavyotaka kuvijua hivyo baba.
uje hapa tuzungumze. Kwa hiyo kama sijakuandaa, umejitafutia mwenyewe mtu wako, umejitafuta kama rubani anayetafuta kutua kiwanja cha ndege, umetua kwenye kokoto.
Mm. Mm.
Sasa mimi lazima nikupe maarifa sasa.
Mm.
Pamoja umetua hapa.
Jinsi gani unavyotakiwa inakuwaje?
Sasa kuanzia hapa tuzungumze, umeingiaje huku?
Yes.
Ndio.
Eh.
Uliye naye unamuonaje?
Ndio.
Mm. Je, anakufaa?
Unajua kwao au unajua kwao?
Eh.
Umempenda au unamfahamu? Maana kuna kupenda kwanza kabla ya kufahamu.
Mm.
Ndio, ndio.
Shida ya kizazi cha leo, anampenda mtu kabla hajamfahamu.
Eh. Eh. Kabla hajamfahamu au kwa sababu kamzoea au kwa sababu anamuona sana.
Yeah, kweli.
Eh.
Ukaribu wakati mwingine unatengeneza mahusiano yale ukaribu.
Oh, yes, ndo una lead kwenye true.
Na dunia ya leo vijana wametoka nyumbani. Lazima tujue dunia imebadilika.
True.
Zamani tuko nao, leo wametoka nyumbani.
True. Yeah.
Tangu form 1 hawapo nyumbani, sio watoto wetu, sio wa nyumbani tena hao.
Kweli.
Yes.
Yeah.
Chuo kikuu wanakutana mwanambuzi na kondoo, wanatembea pamoja.
Mm. Mm.
Anguko au mahusiano ni karibu mno. Kwa hiyo ni lazima tuwape maarifa mapema, tuwaulize, tuwaambie safari yao ya maisha pia ya mahusiano. Akiharibu kwenye mahusiano, hata kama profesa, mahusiano yameharibika, profesa wake hauna maana.
Tunawaandaa kwa kesho yao. Mm. True.